Halo halo wa Kenya. Leo tuko hapa na Mwangi. Mwangi amefanyiwa ile kitu. Mwangi alikuja Saudi Arabia akiwa mgeni 2022, akapatana na mtu tu, akamuomba igama yake mtoto. Na sasa yeye amebaki akilipa madeni za mtoto. Unaona? Akaweka mtoto kwa igama yake, yeye si baba mtoto, ajui mtoto, ajuani na mama, ile tu kusaidia mtu na imemramba. So this is a lesson to other people. Mtu umekuja Saudi Arabia, umekuja ukiwa mgeni, uko na document zako, uko na igama yako valid. Either wewe ni dem ama wewe ni boy, uko na valid igama. Be careful. Be very careful. Usipatane na mtu akudanganye nichukulie nyumba. Sijui anakupea sijui 500 mchukulie nyumba. Baadaye ukipata ile nyumba ikipata shida, wewe unabaki kwa noma. Ama patana na mtu akwambie nichukulie gari. Baadaye hiyo gari ikipata accident ama ukipigwa makamera, wewe unabaki kwa noma. Watu wengi, I know many boys mazee wa kwanza kuchukulia na magari. Unachukulia msee gari, anaenda kwa anagongesha gari, anakuachia vitu kwa igama yako. Sasa ndio huyu Mwangi amechukulia msee mtoto, amechukulia msee mtoto birth certificate, ameweka kwa igama yake. Ha? Sasa yeye ndiye amebaki na deni zote za mtoto, mtoto wa 3 years. Sasa hizi yeye anafanya kazi na kampuni, halipwi. Yote ndiye analipa. So wasee huko nje mkuwe careful, ama aje Mwangi?
Watu wakuwe careful.
Mkuwe careful huko nje.